Tokea pengine kupatikana uhuru, Kisarawe hakujawa na maji ya uhakika. Sasa kwa kulijua hilo, serikali ya awamu ya tano ikaamua kwamba sasa tuanze kuwekeza mradi huu, mradi mkubwa, mradi ambao utabadilisha si kwa wananchi tu wa Kisarawe, lakini wa maeneo mengi ya jirani, Pugu na maeneo mengine. Mradi huu wenyewe umeharimu takriban shilingi bilioni 10.6. Na niwapongeze tena mamlaka ya maji au niwapongeze DAWASA kwa kazi kubwa aliyoifanya na kwa kusimamia mradi huu. Pia kwa kuweza kukusanya mapato yao ile ambayo tumeyatumia kwa kujenga kutumia mradi huu. Mradi huu ni mradi ambao umejengwa kwa pesa za mamlaka asilimia 100. Huko zamani ilikuwa mamlaka kila ikitaka kununua hata bomba dogo anakuja wizarani. Baada ya sisi kufika Wizara ya Maji tukasema hapana, utaratibu huu hauwezi kwenda namna hiyo. Lazima tubadilike, mamlaka zinafanya kazi, lazima zikusanye mapato na mapato yakipatikana yatengeneze miradi.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, wananchi sasa wayapokee maji, wayatumie maji kwa afya zao, na maji yetu yana dawa. Kwa hiyo changamoto ya kipindupindu, kuharisha matumbo imekwisha, lakini pia walinde mtandao ya maji, kwa sababu mwisho wa siku wakivuruga miundombinu, maana yake ni kwamba ile ambayo imewekezwa itakuwa imepotea.